Sawa.
Half of my life I spent in Kibera, and so far it's become my home, and it inspires me a lot being in Kibera. The people, the vibrancy, and a lot of stories. And in my art, I never get a blockage because every day there's a new story and issues in Kibera. We've been doing a lot of community things with the Maasai, and for us we felt like Maasai, they really stuck to their culture, and we want to learn also their way of living, and maybe they would also have to learn from how we live as well. And coming from the city to the village, that integration, I think that's what brought us to the Maasai.
Enaa kuruye mikinya yiok enikijo abul inkaku olorua lormayiani lang oltung'ani lakuyiana lang orbaribara. Kepiki emanyata mbulung'a oremisho oldonyio naa pitongeni olemelau lorng'atuny epuo sarekinita yiok kintuot ormurrani opil oldonyio.
Value is something you want to acquire because you think it makes your life better to have it. We live in a society where money matters and people are not familiar with art. So the fact that you should pay something for art in itself is not known, not understood. But by starting to show people that actually people appreciate the beauty, and some art is better than others, and also livestock investment is not sustainable. We have global warming and there's recurrent drought here. What can you do? Creativity doesn't require rainfall.
It requires people to think outside the box. So we are thinking outside the box by starting to paint structures, but to create awareness of why we are doing this and that the beauty and that some things are more beautiful than others, we put a price on the most beautiful structures and we give a recognition to those who have done the work and made it beautiful. We are tricksters also. So I'm trying to tell us we are slightly manipulating the market here, but to get it going in the beginning, sometimes you need to encourage a bit financially.
This story started long time ago when we remember when we talked about doing our whole color city in Kibera. Then there came the COVID, then there came other things. And I said this came like a coincidence. It came like in its own time. Can you explain about something about that?
Yeah, I can explain. So this is about Maasai Mbili coming to the Maasais and painting 150 structures in the ghetto style that we love and training about 10 local artists. So next time the Maasais are avenging and going to Kibera and painting Kibera together with the Maasai Mbili there.
Kwambie, nataka nikuuzie picha. Picha yangu nakuuzia 6,000. Unaweza nunua?
Ukiwa tu hivyo picha zinaja.
Azi nimechora mchoro nikuletee. Unaweza kubali mtu akuuzie?
Siwezi kubali kununua picha si mmeshatuchorea,
Ah, okay.
si mshatusaidia kuchora.
Amesema
Amesema nani umepee nyinyi ruhusa ya kupigapiga watu picha hivyo hivyo?
hakuna mtu amepiga picha ovyo.
Kwani huyu anafanya nini?
Nasema hawa walikuwa nauliza. Wapi wapi?
Nani mwenye project ama ni nani?
Sema hivi project vile ilikuja hapa, nikikwambia hiyo story utacheka. Kuna huyu jamaa anaitwa Sampero.
Hawezi pata hawa watu. Kwa hivyo ni muhimu watu wote wakiwa hapo tufurahie. Kesho tutakuwa na tutatembea hapa na nyinyi, sisi wazee kama hapa tumeweka manamba hizi manyumba, tuone ni gani ambayo itashinda, ni gani ambayo itakuwa na kura mingi, na kwa sababu ya maoni yenu, kwa nini hii iko sawa zaidi kuliko hiyo. Na hiyo tapeana zawadi ya mbuzi. Huyu mtu ambayo atakuwa amepata mchoro mzuri, mbuzi iko, hiyo ni zawadi. Kwa hivyo itakuwa ni price giving day. Tunafanya nini? Tunapatia grade kulingana na nyinyi wote. Nyinyi mtatumia mawazo yenu kusema hii ndio imeshinda hii yote, hii ingine ni namba 2, hii ingine ni namba 3. Unasikia? Umenipata? Hiyo ndio sababu tulifanya Jumamosi, kwa sababu hii watu wetu ndogo ndogo ambao wanajaribu hii biashara ndogo ndogo bado hawana uwezo, watakuwa kesho hapa. Hiyo ndio sababu ilifanyika hivyo.
Na auction pia tutakuwa nayo.
Na pia kesho tutakuwa na kamnada. Mnada ya nini? Sikiza mzee, mimi nakwambia kwa sababu ya hii art, hii mapicha mzuri, alafu tuna mabati drums imekatwa drum mzima imenyoroshwa, kwa sababu tunatumia hiyo kama gate za nyumba zetu, gate za maboma. Tunataka tufanye auction tujue nani anaweza, kwa sababu tunafanya maridadi sana. Tutakuwa tunauzia nyinyi, pengine kama huna pesa, pengine watatoa mbuzi, si unaona?
Tell me, do you think people will be willing to participate in the auction, and do you think they are ready for this?
Yes, people are going to participate, but this is a new thing in this community. They have never done that. But what I can assure you, they are very positive and they appreciate the effort and the good work that have been done here by the artists.
Auoni auction itakuwa inaishaje lakini?
Auction juu ya nini basi?
Si hizo piece mnafanya? Hizo piece tatu
Alafu
zinaenda auction. Auction ni kuhusu nani atakuwa na get nini. Yaani tuseme msana kama kwa auction Una bid. So msana anatokelezea anasema niaje, mimi niko na mbuzi, nipe hiyo piece moja. Unaona? Ama mimi niko na ng'ombe, nipe hiyo piece moja.
Sasa tunaenda Trade Center.
Sasa lakini sasa ni ya kuonyesha msee value art like our say, kwa sababu hakuna vile msee anaweza kubali ati apeane mbuzi yake juu ya art. Hiyo ndo kwa maana hasa nataka iwe tu hiyo story ati tunaweza exchange kitu yana value kama vile ana value mbuzi. Na ndao huwezi mwambia ati chukua hii painting alafu
Yaani ni story tu yenye si ya kutoa do.
Si ya kutoa do. Ni ya
Nishaelewa basi. Si niki Ndachora, nimeelewa kwa nini nachora.
Hiyo ndo tutamalizia nayo. Nitaambia Sampero hiyo ndo kesho tufanye. Na uchunge brush yako isikauke. Naona brush yako itakauka.
Ati sasa itakuwaje kesho Wajackoyah?
Kesho tutakuwa na si ndio launch ya hii nini?
Eh. Mhm.
Hii event hii nini yote. So kutakuwa na event tatu.
Oh, kesho.
Kutakuwa na auction ya piece.
Mhm.
Sasa tuseme let's say umepewa mtu akakupatia piece ya art na useme akupatie mpatie mbuzi, utaweza kubali u exchange mbuzi na art?
Aha. Ita depend kama wewe una value art.
Sasa hii nikupatia, let's say this is a piece of my art, dog, si ndio? So hii art nikikuja nikuambie ni tuseme kama ile imechorwa pale, nikwambie ni 20,000, unaweza nipea?
Hapana.
Huwezi nipea 20,000.
Nitakupea.
Okay, tuseme tu nimesema hii mlango imeandikwa hoteli chapati bandika nini nini ni 15,000. Unaweza kubali kunipea?
Bye, yeah.
Ha?
Ndio.
Kwa nini?
Ni kazi yako.
Kwa ni kazi yangu.
Ile wakati Ile
Si hata wewe uko na kazi, lakini tuseme unaivalue aje? How do you value art? What is it to you? Eh?
I am dressed a bit serious. Corporate. What is it called? Official.
Yeah.
And normally, as an artist, I'm not so official. But the reason is that we have a big auction.
Yeah.
And when we do an auction, we want to look official because it brings the value of what we are auctioning up. And I want to add that basically the whole lifestyle of the Maasai, we love the lifestyle, they look so beautiful, they're romantic in films and all that, but it's not sustainable anymore.
Yeah.
So bringing colors in, bringing tourists in to see the art, changing the perception of a Maasai village. What is this? It's a tourism thing. People are tired of just seeing the animals. They want to do something else. Here they can come in, live with the Maasais, paint with the Maasais, create value and creativity with the Maasais. So what we're doing is changing what has value in this society from just livestock and wives to modern art and beauty and colors and hope and encouragement the colors give us. Maasai, they have it in their clothes. Everybody's wearing so colorful clothes, but when we came here, none of these shacks had one single color. It was just unpainted gray mabati.
Yeah, I remember that.
Yeah. It was very sad looking. And the people and the structures didn't match. There's a mismatch. So now we are trying to match, or we are matching, the people with their structures because they have both beautiful color, and that should go in together.
Let me talk about the piece. For this artwork, I'm trying to talk about the Maasai man with the movement in regard to life, on how they hand down culture from one generation to another, looking back into culture and also moving, going to the future.
It is now inspiring and actually synergizing them to do artwork and make a difference. It is now a wake-up call to the people here.
We've been talking to Sir Charles himself, who is also an elder in this village and who has also put so much for this to happen. So I say thank you for coming into our studio, Mile46, Smart, Smart, Smart. Yes, radio. Thank you.
Oh,